Ni zipi aina tatu za makuhani katika zama za kale, zama za Waarabu? Makuhani wenye kutazamia nyota, wanajimu, wapiga ramli, wapiga bao, wote hawa katika zama zilizopita, zama za Waarabu, zama za ujahilia, walikuwa katika makundi matatu. Kundi kabla ya kuingia katika kundi la kwanza, na kwa nini wakati mwingine wanapatia utabiri wao, kutazamia kwao, kupiga kwao ramli, wakati mwingine kwa nini wanapatia. Ama kuhusiana na aina hizi tatu, aina ya kwanza, an yakuna lilkahini waliyun min aljinni yukhbiruhu bima yastariquhu min as-sam'i min as-samaa. Aina ya kwanza ya upigaji wa ramli, kuhani yule, mganga yule, mchawi yule, mnajimu yule, ana usaidizi mkubwa kabisa wa majini. Ana majini ambao anawaagiza na kuwatuma waende wakatege masikio yao katika mbingu ya kwanza ya dunia, ambapo humo ndipo malaikatu rahmani wanapanga na kupangua na kuyachambua kwa ujumla mambo mbali mbali ya viumbe kwa idhni ya Rahmani aliyefundisha Qur'ani. Ndugu zangu, jini anatumwa kwenda kutega sikio apate kuokota maneno mawili matatu ili apate kumletea yule aliyemtuma, kuhani au mpiga ramli au mtazamia nyota au vyovyote itakavyokuwa. Na aina hii Qur'ani imethibitisha. Uthibitisho wa kwanza, Ijumaa iliyopita niliwaambia katika kazi kuu tatu za nyota. Kwanza ni nyota ni mapambo kwa ajili ya mbingu ya dunia. Pili, nyota ni ulinzi tosha kabisa kwa ajili ya mbingu ya dunia kutokana na mashaitani wanaotumwa na wale washirikina kwenda kutega masikio yao wapate kusikia yanayozungumzwa na malaikatu rahmani kuhusiana na viumbe wa Allah. Lakini kazi ya tatu ni ile kazi ya kuongoza wasafiri katika viza vya usiku barani na baharini. Ndugu zangu, Qur'ani katika sura ya Suratul Hijri aya nambari 17 18, Allah anathibitisha wapo majini ambao wanatumwa mbinguni, mbingu ya kwanza, na kutega masikio yao ili kuweza kudakua akhbari za malaikatu rahmani zinazohusiana na wale viumbe, hasa yule aliyekuja kuleta kulia shida zake mbele yake. Sikiliza Allah anasemaje katika aya nambari 17 18 Suratul Hijri. Allah anasema wahafidhnaha min kulli shaytanir rajim, na tumeilinda mbingu kutokana na kila shetani aliyefukuzwa. Kisha akasema wako ambao wanabahatika kukwepa kombora la Allah, wanabahatika kukwepa risasi ya Allah, wanabahatika kukwepa nyota ya Allah inayokwenda kwa kasi kwenda kumdunga na kumwangusha ili asipate kwenda kusikia yanayozungumzwa. Wako wachache, lakini pia huu ni mtihani wa Allah kujalia baadhi za kombora zake zisiwapate baadhi ya mashaitani na majini. Katika aya nambari 18 Allah anasema illa man istaraqa as-sam'a fa'atba'ahu shihabun mubin, Isipokuwa mwenye kusikiliza na kuibia, mwenye kusikiliza kwa kuibia, naye hufatwa na kijinga cha moto kabisa kinachoonekana wazi wazi kabisa. Yani nyota ni ulinzi wa mbingu, isipokuwa kwa wachache ambao wanafanikiwa kupenya kwenda kutega masikio yao au kusikilizia kwa kuibia baadhi ya taarifa za Malaikatur Rahman. Allah anasema kwamba hao amewawekea kijinga cha moto ambacho kinaonekana wazi wazi, na mimi na wewe ni mashahidi. Mara ngapi tunaona nyota inakwenda kwa kasi kabisa kwa mujibu wa Qur'ani. Pale hafi kiongozi, pale hazaliwi kiongozi, pale kuna jini katumwa kwenda kuibia siri za Malaikatur Rahman. Ndugu zangu Waislamu, tukija katika Suratu Safat aya nambari 7 mpaka 10, Allah anaweka wazi tena namna alivyozilinda mbingu kutokana na mashaitani walioasi kabisa, isipokuwa wachache watakaofanikiwa kufanya hivyo. Allah anasema wahifdhan min kulli shaitanin marid la yasma'una ila al-mala'i al-a'la ويقذفون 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 من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. Istithnai inakuja, illa man khatifa al-khatafa faatba'ahu shihabun thaqib. Allah anasema na tumezilinda mbingu kwa kila shaitani aliyeasi, ili wasiweze kusikiliza viumbe watukufu, wasiweze kusikiliza viumbe watukufu, na wanafukuzwa huko kila upande na kufurushwa, wanafukuzwa huko kila upande na wakifurushwa kabisa. Na akasema Allah, na wanayo adhabu ya kudumu kabisa, isipokuwa anayenyakua kitu kidogo, anayenyakua, anayedakua kitu kidogo katika taarifa za Malaikatur Rahman. Kisha Allah akasema, na mara na yeye na mara humfatia kimondo kinachong'ara kabisa, kwamba wako wachache wanafanikiwa kupenya, wanafanikiwa kusikia, wanafanikiwa kunyakua kitu kidogo kabisa katika yale mengi yanayozungumzwa huko mbinguni. Pamoja na hayo, vimondo vya Allah vinavyong'ara haviachi kumsakasaka na kumtafuta popote pale atakapokuwa mawinguni. Ndugu zangu, katika Suratul Jinni aya nambari 8 mpaka nambari 9, majini walisarenda, majini walipiga saluti waliposikia Qur'ani ikisomwa, wakasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Sema ewe Muhammad, nimeletewa ufunuo ya kwamba baadhi ya majini walikuwa wakisikiliza kisomo chako, namna unavyosoma Qur'ani ipasavyo, kwa sauti nzuri, kwa hukumu zake na sheria zake. Lakini wakafanyaje majini? Wakasema hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu kabisa, Qur'ani inayoongoza katika njia iliyonyooka. Kuanzia hivi leo sisi tumeiamini na katu hatutomshirikisha Mola wetu na kitu chochote kile. Katika jumla ya kusarenda kwao na kuipigia saluti Qur'ani tukufu, aya nambari 8 hadi 9, sikiliza: wa anna kunna naq'udu minha وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Na wakasema majini, na hakika sisi tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kupata kusikiliza yanayosemwa na malaika kuhusiana na watu, ili kuweza taarifa hizo kuzileta kwa waganga wetu. Kisha wakasema, lakini sasa anayetaka kusikiliza ana kazi ya ziada, ajipange kweli kweli. Majini wanatoa ushuhuda wa hali ya juu, tunafanikiwa kwa asilimia chache kupenya na kutega masikio na kudaka baadhi ya maneno, lakini sasa anayetaka kusikiliza habari hizo za Allah atakutwa na kimondo, na atakutwa na kimondo ambacho kinamvizia muda wote. Islam, huu ni ushahidi. Aina ya kwanza ya wapiga ramli ni wale wanaodili na kufanya kazi na majini, na kazi kubwa ya majini wanakwenda mbingu ya kwanza, na aya zote nilizowasomea ni dalili ya kwamba wako majini wanapenya humo ili kwenda kuleta akhbari za malaika wanasema nini kuhusiana na watu mbalimbali. Ndugu zangu, kwa haraka haraka, aina ya pili ya makuhani, an yukhbirahu bima yatra'u au yakun fi aqtari al-ardi wama khufiya anhu mimma qaruba au ba'd. Wako ambao wanadili na kufanya kazi na majini, lakini majini hao hawaendi mbinguni kwenda kusikiliza. Ni majini wajanja wajanja, ni majini wasanii ambao wanaweza kusoma alama za nyakati kwa namna moja ama nyingine katika ardhi ya Allah na kujaribu kuambia mambo yaliyojificha wale waganga wao kutokana na yale yaliyo mbali au yaliyo karibu. Lakini pia kila mwanadamu ameumbiwa shaitani mbaya anayeitwa Qarin. Kazi yake kubwa ni kumshawishi na kumpotosha ili asiwe mwenye kumtii Allah na awe mwenye kumasi Allah. Yule naye anapata wakati mwingine kutoa siri zako kumwambia yule jini ambaye anaye yule mganga, kisha anakwenda kuzipeleka kwa mganga yule. Ndugu zangu, aina ya tatu, almunajjimun, wanajimu. Wanajimu bimaana watu wenye kutazamia nyota. Wahumu alladhina yanzuruna fi nujum wa yahsubuna mawaqitaha wa siyaraha wa yastatli'una min dhalika ahwal alkaun liyukhbiru an-nasa bima khufiya anhum min ilmi alghaib. Wanajimu ni watu maalumu ambao wanatazamia hali za nyota, hali za nyota, nyakati za nyota, majira za nyota, mienendo ya nyota na kutembea kwa nyota, kunyanyuka kwa nyota na kushuka kwa nyota, kujificha kwa nyota na kurudi nyuma kwa nyota na kurudi mbele kwa nyota, ahwali mbalimbali za nyota. Wao wamekuwa ni watu wenye kufuatilia ili waweze humo ndani kuweza kupata na kutoa na kudadavua na kuchambua mambo mbalimbali yanayohusiana na ulimwengu mzima kwa ujumla, ili mwishowe hatimaye waweze kuwapa watu akhbari mbalimbali zilizojificha kutokana na wao, kutokana na ilmu za ghaibu. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndizo aina tatu za wanajimu, au hizi ndizo aina tatu za wanajimu au wapiga ramli au makuhani katika zama zile, zama za Waarabu. Yawezekana katika zama hizi mambo hayako kama hivyo, pengine aina zinaongezeka kwa kasi zaidi, na hivi ndivyo ninavyoamini, aina hazipungui bali zinaongezeka siku hadi siku, kwa sababu shaitani ni fundi mkubwa kabisa wa kupotosha waja wa Allah na kuwasukuma siku hadi siku katika dimbwi baya kabisa, dimbwi chafu kabisa, dimbwi la shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, vyovyote itakavyokuwa, haikubaliki na haiswihi na ni haramu kabisa kujifunza ilmu ya nyota na kufuatilia nyota kwa minajili ya kutaka kuambia watu mambo wasiyoyajua Mambo yaliyojificha kwao, mambo ya ghaibu kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 3905 na Alimamu Ibn Majah kwa nambari 3726, hadithi ya Abdullah ibn Abbas. Nakumbuka niliwasomea Ijumaa iliyopita, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man iktabasa ilman min an-nujumi iktabasa shu'batan min as-sihri zada ma zad. Atakayejifunza au kuchukua elimu katika elimu za nyota, huyo bila ya shaka amejifunza sehemu katika uchawi. Azidishe atakachokizidisha, huo ni uchawi tu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, wamesema uongo kabisa wanajimu, wamesema uongo kabisa watu wenye kutazamia kupitia katika vitabu, kupitia katika vikombe vya kahawa, kupitia katika vidole vya watu, kupitia katika tasbihi mbalimbali, kupitia katika shanga mbalimbali, kupitia katika nyota. Wamesema uongo wenye kudai wanajua ilmu lghaibu kwa kutizamia kupitia katika ala mbalimbali au zana mbalimbali, hata kama watasema ukweli, waongo tu muda wote. Na haya ni maneno makubwa kabisa na matukufu kabisa ya wanawachuoni watukufu wa Kiislamu. Wako waliosema ni hadithi, lakini wanawachuoni wa hadithi kwa asilimia kubwa kwamba ni hadithi, bali wamesema ni athari iliyo sahihi na iliyo nzuri kabisa. Ikhwata alislami wal iman, limadha ahyanan yusibuna au yasduqun? Kwa nini wakati mwingine wanapatia? Kwa nini wakati mwingine wanasema ukweli? Kwa nini wakati mwingine? Jawabu ni kutokana na hadithi ya mama yetu mtukufu kabisa, kipenzi cha kipenzi chetu Mtume Muhammad, Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, katika hadithi aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6213 na Alimamu Muslim kwa nambari 2228, hadithi ya Bibi Aisha anasema Bibi Aisha, saala Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam unasun anil kuhani faqala laysu bishaiin laysu bishaiin. Bibi Aisha anasema kuna watu walipata kumfungia safari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza kuhusiana na makuhani mbalimbali. Bwana Mtume akajibu akasema, hao si chochote si lolote. Naam, piga ramli, salamu kwako hizo. Mtazamia nyota, salamu kwako hizo. Bwana Mtume Muhammad anaeleza wewe si chochote si lolote. Akasema laisu bishai, si chochote si lolote. Wakasema masahaba, faqalu ya Rasul Allah innahum yuhaddithuna ahyanan bishaiin fayakunu haqa, ewe Mtume wa Allah, lakini wao wakati mwingine wanatuhadithia jambo la na linakuwa la kweli. Mtume akasemaje? Kahalalisha madama wakati mwingine sometimes wanapatia ahyanan. Alisemaje? Mabingwa hao wakati mwingine wanakuwa mabingwa. Alisemaje? Kipi alichokisema na walichukuliaje waulizaji? Na je, waliendelea tena kuuliza au la? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipowaambia masahaba hao si chochote si lolote, na wao wakasema lakini ya Rasulullah, wakati mwingine wanatuhadithia juu ya jambo ambalo na linakuwa la kweli kabisa. Kipi alichokisema, kipi alichokijibu? Kana jawaban shafian kafia, ilikuwa ni jawabu iliyotosheleza, jawabu iliyofanya masahaba hawakuendelea tena kuuliza. Akasema Rasulullah, tilka kalimatun min alhaqi yakhtafuha aljinniyu fayaqurruha fi udhuni waliyihi fayukhlituna ma'aha mi'ata kadhba. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa nataka nikuelezeni kwa nini wakati mwingine wanapatia, kwa nini wakati mwingine wanasibu na kupatia. Akasema hilo alilolisema la kweli ni neno la haki ambalo amelidaka juu kwa juu, amelidaka juu kwa juu shaitani, jini. Amelidaka kutoka wapi? Kutoka mbingu ya kwanza alipokwenda yeye kwenda kufuatilia yanasemwa yapi. Ndugu zangu, picha ambayo hapa tunaipata, mpiga ramli kama mpiga ramli na jini kama jini, majini wote kwa ujumla, hakuna anayejua ghaibu katika wao. Na ushahidi wa hili, anatumwa jini kwenda kusikiliza. Na kwa nini wasijue wakiwa huko huku chini yale yanayojadiliwa huko juu? Kwa hiyo kutumwa kwa jini ni ishara kwamba jini hajui, ili ajue aende akatege sikio na kuweza kudakua na kuweza kudaka na kuweza kuiba neno katika maneno mengi ya Malaikatur Rahman. Mtume anasema ni neno la haki ambalo amelidaka, amelidakua, amelinyakua jini, kisha akalileta katika sikio la kipenzi chake, huyo mganga, huyo mpiga ramli anayetumia majini. Mtume anamwambia yeye na hao majini ni kitu kimoja, ni vipenzi, si chochote si lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema baada ya hapo wanachukua maneno, neno lile moja la ukweli wanachanganya na maneno ya uongo 100, wanachanganya na maneno 100 ya uongo. Kwa hiyo 99 ni ya uongo mtupu, kupatia kwao moja kusiwababaishe. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, mwanawachuoni katika wanawachuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu, Allah mhifadhi, kwani bado yuko hai, Al-Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Saleh Al-Munajjid. Huyu ni mwanawachuoni mwenye asili ya Kisiria japo ana uraia wa Kisaudia. Ndugu zangu, mwanawachuoni huyu ameigawanya elimu ya nyota katika sehemu kuu mbili. Akasema ilmu nujumi yanqasimu ila qismaini, elimu ya nyota imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilmu ta'thir, elimu ya kuamini kwamba nyota inaweza kuplay part yake, nyota inaweza kuathiri, nyota ina habari nzito, nyota ina nguvu ya ajabu. Hii ni elimu ya kwanza ambayo ni elimu ya haramu kabisa. Elimu ya pili ilmu taisir. Ilmu taisir ni ilmu ya kusoma ahwali za nyota ili upate uwepesi kufanya safari zako na kujua majira mbalimbali, na hii imeruhusiwa bila ya shaka. Sasa kuna ilmu taathiri wa ilmu taisiri. Akasema ama ilmu taathir, hii elimu ya kwanza ambayo haifai imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza an ya'taqida anna hadhihi an-nujum mu'athiratun takhluqu al-hawaditha. Hili la kwanza ni mtu kuamini hizi nyota zina habari zake, hizi nyota zina mambo yake, nyota zina athari kubwa na mchango mkubwa katika maisha ya viumbe, na nyota ndiyo inayoumba matukio mbalimbali hapa duniani. Elimu hii na itikadi hii Na tafsiri hii ni shirki wazi kabisa. Mudabbiru al-ahwal yudabbiru al-amra, anayeendesha mipango na kupanga na kupangua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nyota ni kiumbe katika viumbe wake, haina uwezo wa aina yoyote ile. Aina ya pili katika ilmu taathiri ambayo ni haramu, an yaj'alaha sababan yadda'i biha ilma alghaib, kuijalia nyota ndio iwe sababu ya wewe kuwadanganya watu unajua mambo ya ghaib, unajimu. Elimu ya pili hii katika ile aina ya kwanza ya ilmu taathir, ambapo pia ni shirki kubwa kabisa, kujifanya wewe unaweza kuambia watu ya kesho ukatabiria watu ya baadaye eti kwa sababu ya msaada wa nyota. Na ya tatu, an ya'taqida sababan lihuduthi alkhairi washarri, na ni elimu ambayo inamfanya mtu katika hii ilmu taathir, kipengele kinachomfanya mtu aamini kheri na shari vyote vinatokana na nyota. Ama elimu ya pili, ilmu taisir, elimu ya kuleta uwepesi katika mambo yako, anasema imegawanyika katika sehemu kuu mbili pia. An yastadilla bisairiha ala almasalih ad-diniya, mathalan kaifiyatu ma'rifati jihati alqibla. Elimu ya pili iliyohalalishwa ni kuwa na uwezo wa kuisoma ile nyota ili upate kuongoka kupitia katika safari zako za barani na baharini. Hii haina tatizo. Au uko katika kipindi cha usiku, jua hamna, uko pahala unataka kuswali, hujui kibla kiko wapi. Kama una uwezo wa kujua nyota hii na hii, ukikaa hivi kibla itakuwa ni hivi, haina tatizo kwamba direction yako ikawa ni nyota au director wako akawa ni nyota katika kukuongoza kujua kibla ni wapi na njia ni wapi. Nyota ile ni ya Msumbiji, Msumbiji tumebakisha kwa usafiri wa bahari kilomita kadhaa au masaa kadhaa. Elimu hii ni elimu iliyohalalishwa, japo wako baadhi ya salaf waliona hii ni makruh, lakini Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid yeye anasema ni halali kwa ushahidi wa aya ya Qur'ani, aya nambari 16 Suratu An-Nahl, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, na alama mbalimbali na kupitia kwa nyota wao ni wenye kuongoka katika safari zao mbali mbali. Si nyota uyombe nyota tuongoze sie tumepotea. Nyota ile ya wapi ile? Ya sehemu fulani, tumekaribia bahari ya Hindi. Mimi sijui, wavuvi wanajua. Kwa hiyo hizi ni aina mbili za elimu za nyota, ndugu zangu Waislamu. Sasa nihitimishe khutba yangu, ndugu yangu Muislamu, katika hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam amesema, hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 537, anasema qultu ya Rasul Allah inni hadithu ahdin bijahiliya wa qad jaa Allahu bilislam wa inna minna rijalan ya'tuna al-kuhan qala la ta'tihim qultu wa minna rijalun yanzurun qala dhaka shay'un yajidunahu fi sudurihim fala tusaddiqhum. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami alikuwa mgeni katika Uislamu. Aliposilimu, moja ya maswali aliyomuuliza Mtume anamwambia Rasulullah, mimi ni mgeni katika Uislamu, bado angali na mambo ya kijahilia, na Allah ametuletea Uislamu. Katika sisi wako watu ambao mambo yao hawayafanyi mpaka waende kwa makuhani. Mtume akasemaje? La ta'tihim, wewe usiwaendee. Akasema Muawiya, wa minna rijalun yanzurun, wapo katika sisi watu ambao wanatizamia, kutazamia kwa namna yoyote ile. Mtume akasema dhaka shay'un, hicho ni kitu ambacho yajidunahu fi sudurihim, hicho ni kitu ambacho wanakihisi, wanakikuta katika nafsi zao. Fala tusaddiqhum, katika vifua vyao usiwasadikishe. Waislamu, Nataka khutba yangu nihitimishe kwa mambo machache sana. Jambo la kwanza, leo hii kuna wapiga ramli, watazamia nyota, wanajimu, makuhani, vyovyote watakavyoitwa au kujiita. Wako ambao wanasema wanatumia hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayosema kana nabiyun min al-anbiya'i yakhuttu, alikuwepo nabii katika manabii akipiga ramli. Faman wafaqa khattahu fadhaka, ama yule ambaye ramli yake itawafikiana, itaoana, itakwenda sanjari na ramli ya nabii yule, huyo ndiye aliyepatia. Ni hadithi ya Mtume, wanaitumia vibaya. Nataka hadithi hii nikusaidie namna inavyoeleza. Hadithi ipo katika Sahihu Muslim, ni hii hii ya Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Lakini al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yeye anasema kana nabiyun min al-anbiya'i yakhuttu, alikuwepo nabii katika manabii wa Allah akichora. Khatta yakhuttu min al-khatti, kuandika, kuchora. Faman wafaqa khattahu, ama yule ambaye na yeye ataamua kuandika katika kuchimba chimba, kusakasaka mambo yaliyojificha ya ghaibu, kwa njia ya kuandika andika, kwa njia ya kuchora chora kama nabii yule, fadhaka, huyo ndiye aliyepatia. Al-Imamu An-Nawawi katika kitabu cha Taisiru al-Aziz al-Hamid bisharhi kitabi at-Tauhid anasema faman wafaqa khattahu fahuwa mubahun lahu, ama yule ambaye atafanya kama alivyofanya 100% kama nabii yule, huyo atakuwa amepatia na ana uhalali wa kufanya hivyo. Lakin akasema la tariqa lana ila alilmi bilyaqini bilmuwafaqa, hakuna anayejua hata mmoja ya kwamba nabii yule alikuwa akifanya vipi, nabii yule alikuwa akiandika vipi, nabii yule alikuwa akichora vipi. Hakuna ajuae hata mmoja katika sisi. Na kwa kuwa hakuna ajuae, tunajisumbua, hakuna anayeweza kupatia. Nieleweni vizuri. Yaani ni sawa na mfano nikupe Mwalimu Nyerere au Rais Karume, waasisi wa kwanza wa taifa hili. Miandiko yao mimi sijui wala wewe hujui. Leo uje uigizie mwandiko wa Karume au wa Nyerere, ili uweze kuagizia ni lazima uwe unaijua, umeiona. Kwa hivyo hadithi hii inasema kulikuwa na nabii katika manabii alikuwa akiandika, akichora. Atakayefanya hivyo na yeye kwa asilimia zile zile 100, huyo atakuwa amepatia. Akasema Alimamu Nawawi, lianna khatta dhalika an-nabiy kana mu'jizatan wa ilman linubuwatihi wa qad inqata'at nubuwatuhu. Anasema Allah anampa kila nabii wake namna ya kujua ilmu mbalimbali. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi manabii na mitume tumemjalia taratibu zake, sheria zake, kanuni zake za kuziendea mambo yake ya da'wa ya dunia ya na kidini. Nabii yule inasemekana alikuwa Nabii Daud alayhi salam, na wako waliosema ni Nabii Idris alayhi salam. Ilmuhim ni hadithi sahihi. Nabii katika manabii, staili yake ya kupata wahi, ufunuo, namna yake ya kupata wahi, Allah alikuwa akimfundisha baadhi ya vitu, anamwambia andika hivi hivi hivi, jawabu itakuwa hivi hivi hivi, anamjulisha mambo ya ghaibu kupitia njia ile. Kwa hiyo ni special for nabii yule, si kwa ajili ya kila mtu. Sikiliza Allah anasemaje mwishoni mwa Suratul Jinni, alimul ghaibi Wala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha min rasul. Allah ndiye mjuzi wa ghaibu, hayuko tayari kumjulisha, kumfunulia, kumdhihirishia ghaibu zake isipokuwa anaowataka katika mitume wake. Kwa hiyo huko kuchora na kuandika kwa nabii yule ilikuwa ni moja ya sheria na kanuni zake. Wewe sio nabii, hauna kanuni, hauna sheria. Kanuni zako na sheria zako ni za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia katika kitabu na sunna. Ndugu zangu Waislamu, nihitimishe khutba yangu niseme jambo moja. Katika aina za wapiga ramli wenye kutoa akhbari mbalimbali kwa sisi viumbe hapa duniani, wako ambao wanapandisha mashaitani. Unakwenda kwake, tapiga makelele, mkwara mzito kabisa, alafu shaitani anapanda, anaongea kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na sio kwa mujibu wa Nuruddin Kishki. Narudia, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na sio kwa mujibu wa Nuruddin Kishki. Mtu yoyote yule atakayepiga mashaitani kichwani, alafu shaitani akawa anamuongoza, anawahudumia watu, ati anawatibia watu, ati anawaagiza watu, fanyeni moja mbili tatu, msifanye moja mbili tatu, huyo ni mzushi mkubwa, huyo ni mchafu mkubwa, huyo ni mwenye madhambi mazito kabisa. Na hii ni kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Sikiliza Suratu Shu'ara 221 hadi 223, na hapa ndipo tutakapokomea katika khutba yetu ya leo. Sikiliza maneno ya Mola wako. Allah anasema, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin, je, nikwambieni ni nani ambao mashaitani wanawashukia, wanawateremkia hadi kufikia pahala na wao wanapandisha mashaitani kichwani? Tanazzalu ala kulli affakin athim, wanawashukia kila aliyemzushi mkubwa, na wanawashukia kila aliyemzushi mkubwa na mwingi wa madhambi. Mganga yoyote mwenye kupandisha ni mushirikina. Mganga yoyote mwenye kupandisha ni mzushi mkubwa na ni mwingi wa madhambi. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu nambari 222 hadi 223 katika suratu Shu'ara, Allah anasema yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun, wanawapelekea yale wanayoyasikia kwa wingi, yani wanawapelekea yale wanayoyasikia na wengi wao ni waongo. Mashaitani anapomteremkia mganga na mganga akapandisha jini akasema wazee wamekuja, tawile tawile, wazee wamekuja, funga mdomo, hakuna kuongea, wazee wamekwisha tia timu hapa. Allah, Qur'ani sio hadithi. Hadithi unaweza kusema dhaifu. Qur'ani inasema kila anayeteremkiwa na shaitani akapandisha akatoa maelekezo, fanyeni hivi hivi, msifanye hivi hivi, huyo ni mzushi mkubwa mwingi wa madhambi. Naomba nifafanue nukta moja ili nihitimishe hotuba yangu. Kuna ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu ambao Allah akawapa mtihani, majini wanawasumbua na wanaishi katika mili yao, na hata wakati mwingine wanapandisha.
Hao sio waliokusudiwa katika aya hii. Huyo ni mgonjwa, amri sio yake, Allah ndo kampa mtihani, pengine sababu ni mwanadamu mwenzake ndio waliomsukumia huyo jini. Anapanda anasema nitaua kiti, anamuita kiti. Sisi Allah katuita binadamu, walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza mwana wa Adamu. Jini anavyotudhalilisha anamuita kiti dada yetu au kaka yetu, kisha anaomba pafyumu, anaomba kahawa, anaomba tende. Hii misosi kwao haipo. Anakuja kusafiria nyota ya binadamu huko duniani badala ya kutafuta huko kwenye majalala. Huyo ukimwona binadamu anapandisha jini, ana matatizo ya majini, sio aliyekusudiwa katika aya hii. Waliokusudiwa ni wale waganga wanaowatuma majini wao, wanaushirika. Jini anakuja kichwani, anaongea na mgonjwa, mganga pembezoni mwake ana msaidizi. Akishashuka yule jini anasema, bwana mzee alikuja, makata wa makatani, subiani, sijui wengine mpaka anaita masharifu, ni sharifu, kasema 1 2 3. Hao ndio waliokusudiwa. Ama kama kuna mtu wa kawaida ana jini, anamwendekeza, anamsikiliza, anamuheshimu, fanya jifunike kichwa, anajifunika, uswali anaswali, leo Jumanne usitoke, siku mbaya hatoki, msiba wa leo usiende, kuna wabaya haendi. Anaweza yule mgonjwa na yeye akaingia, si kwa sababu jini yuko kichwani, kwa sababu ya kufata maelekezo na dira nzima ya majini wale. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahum min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina, Allahumma laqad kathura al-hussadu fahfadhna, ihfadhna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. اللهم أنت تعلم أعداءنا من الجن والإنس عددا، فاقتلهم اللهم بددا ولا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. يعني اللهم إنا نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسولك ونبيك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.